Ni Sara mtoto wa mama. Mimi naenda Western Direct. Wamesema tunaomboleza lakini sisi tunasherehekea. Kwa nini tunasherehekea? Mimi kitu yenye nilikuwa nataka na kitu yenye nilikuwa naomba mimi kama Sara ni pale Kabuchai Chwele, kiti ambaye my super governor karibu apigwe risasi ya kichwa apoteze maisha yake. Lakini I thank God because tumewin hiyo kiti na ni independent. Na hiyo nataka kuambia Wetangula, hiyo ni funzo, ukae ukijua siasa si mipini, siasa si mapanga, siasa si furugu, na siasa si kucheza watu ama umati wa watu. Siasa ni ground, siasa ni wananchi, na kura venye wananchi watakuja kupiga kura, ndio sasa utajua wananchi wanakupenda ama wakupendi. Hakuna venye Natembeya anaweza leta ground kwako kwa boma yako, alafu tena independent na anakuja kuchukua MCA kwako. Hebu imagine saa hii umebaki na wabunge watano, tuko 2023, jua 2020, tuko 2025, 2027 hauna kitu, hakuna hata mbunge mmoja utapata. Niko na mmoja wa Ford Kenya pale Sena Kwanza constituency, anaitwa Ferdinand Wanyonyi Magufuli, ame lead for 15 years, lakini hakuna kitu Magufuli anafanya pale Kwanza constituency. Ford Kenya, kazi yenu ni kukaa tu, ni kukula na kulala, hakuna kitu mnatusaidia. Na mimi nataka kuambia hivi Wetangula, Mudavadi, Natembeya, Malala, it's high time mkae chini kama Waluhya muelewane. It's high time mkae chini muitane kama viongozi wa Western, muongeleshane, muongee sauti moja kama watu wa Mulembe. Tumechoka na hizi harakati, tunaona jana watu wakipigwa mavisu, wakimwaga damu Western. Hii tabia hatutaki kuona tena. Na ninaona Wetangula, hata wewe sahii Ruto amekuruka, na nilikwambia haitafika 2027 kama bado unafanya na Rais Ruto. Hakuna kiongozi hata mwenye anaweza kubali ukuja kushindwa kwako kwa boma. Labda ukubali uresign venye ulisema, uachane na uspika, uchunge chama ya ODM, ama uachane na ODM na UD Ford Kenya, uingie Broadbase, ukuwe spika wa bunge. Lakini kama utafanya hii ubumbafu, hakuna mahali popote utawini. Unaenda kupoteza Ford Kenya na unaenda kupoteza uspika. Utarudi nyumbani kulala na kulima na kuchunga ng'ombe. Mimi naweza waambia hivi, viongozi wetu wa Western Region, tafutaneni sasa. Mali mmeona hata nyinyi wenyewe mmeona ground ni chafu. Tafutaneni, itaneni, kaeni chini, kila mtu asikize mwenzake, muongeleshane. Na kama hamtaongeleshana, Ruto atawatumia hivi. Wakale wanaenda kutawala Western. Mudavadi wako Vihiga County ni ODM kutoka MCA mpaka juu governor. Bungoma ni mix. Ni Trans Nzoia tu ndio tumesimama at least. ODM ni mbunge mmoja tu. Lakini mimi nataka kuambia hivi, Natembeya alikuwa anajaribu kukataza DCP Western, mkakataa. Sasa Kijako na DCP mpaka pale Kakamega County, Khwisero amechukua, wameanza kuingia, na alikuwa anajaribu kutoa hiyo ukabila, hiyo uchafu, mkasema ni ukabila analeta huko. Saizi ashachukua MCA DCP, mtasema nini? Angalie saa zingine vitu zingine mtu akijaribu kuongea muangalie. Nyinyi mlitoa huko Natembeya na alikuwa anajaribu kutoa DCP. Riggy G amepita kirahisi sana. Riggy G amechukua kirahisi sana. Lakini mimi nataka kuambia hivi, my super governor, usikufe moyo. Sisi watu wako tuko bado na wewe. Hiyo imekuwa rehearsal tu. Na tunakwambia hivi, sisi kama wanawake wa Western hatutakuacha. Tutasimama na wewe mali utasema ni left, tutaenda na wewe left. Ukisema right, we are ready. Na tutatembea na wewe kama mtoto wetu. Asanteni sana.
Acha niongee kama mtu wa serikali. Mimi naitwa Engineer Kevin na mimi munajua mimi nilikuwa mstari wa mbele kusupport serikali. Mimi nataka niseme kitu kidogo sana. My friend, niliwaambia hapa Jacaranda, niliwaambia serikali huwezi shinda serikali, na sisi kama Waluhya na Wajaluo tukae pamoja, tusupport serikali. Without serikali hakuna kitu chochote ambacho tutapata Kenya hii. Niliwaambia hapa
Waambie tena wasikie.
Kama ile kilio Panyako alilia, mimi sijakubali kulia kama hiyo. Hata nikishindwa sitalia kama Panyako.
Yeah, exactly.
Mimi nataka niwaambie, nataka nipongeze watu wa ODM. Nataka nipongeze chama kubwa ya UDA. Hiyo chama ndio tutaenda nayo 2027, tunaenda nayo kwa nini? Kwa uongozi. Na hii ndio imetoa UDA itatoa president candidate. ODM watatoa deputy president. Na tunaenda hivyo. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Deputy President Kithure Kindiki. Kithure Kindiki alifanya kazi mzuri. Kumbe nimeona hii siasa haitaki kifua. Siasa inataka nini? Haki ya Mungu nimeona.
Safi. Huyo ndio engineer ananisafisha roho.
Kupiga kifua na kutusi watu, hiyo si kura.
Roho ilikuwa imechafuka na mwenye
Mimi nataka niambie watu wa ODM hapa Kariobangi North, hapo tuli lose because tulipatia ile mtu ambayo alikuwa MCA na mtu ambaye aliiba watu akakatazwa na watu. ODM hawakukubali kupea Dangote ticket. Ndio maana tuli lose hapa Kariobangi North. Lakini mimi nataka niwaambie kuendelea mbele tutasupport William Samoei Ruto na serikali yote, na sisi kama watu wa ODM lazima tupewe deputy president ndio tuendelee mbele. Nikimalizia 2027 hapa parliament, watu ambao watakuja kujaa hapo ni ODM na UDA. Alafu msidharau pia mtu mwingine hapa, my friend. Nimeona nilikwambia watu ambao wanakisupport ati mna support mtu kama anaitwa Kalonzo Musyoka. Hakuna mahali popote Kalonzo Musyoka atakuja kuwapeleka.
waambie kabisa.
Hakuna. Nimejaribu, nimeona kumbe hata Riggy G amejaribu. Riggy G amepata DCP hapa. Hapa Kariobangi North. DCP imepatikana pale nini? Kina Narok County. DCP imepatikana Mombasa kwa MCAs. So which means Gachagua pia anajaribu kuflani chama yake. Huyo mtu usijaribu kuangalia na macho moja. Huyo mtu ako sawa. Lakini sisi kama watu wa serikali, hiyo mtindo ambayo tumeenda nayo hii, hiyo ndio mtindo ambayo tutaenda nayo mpaka 2027. Na mimi nataka niambie nyinyi Waluhya, my friend, saa hii nyinyi ndio kama baba yenu, nyinyi ndio kama baba yetu hapa, kama Wajaluo. Mko mbele yetu, lakini msichanganyikiwe na hii mambo ya sasa hii. Nataka mjipange. Mliona vile kura ilipigwa pale Malava. Pale UDA ilishinda Rosa. Na DCP nini? Hii chama ya nani? DAP. Walijaribu, lakini hatutaki kura ya kuharibu. Tunataka kura kama 2027, tunataka Waluhya wapige block ndio kama 2032 at least kuna kura ambayo tunaweza fanya nini? Tunaleta kwa meza. Lakini sasa kama nyinyi Waluhya mnaanza kupigana, sisi Wajaluo tutafanya nini? Muliona kitu ambacho tulifanya pale Kasipul. Sisi Wajaluo tukikataa kitu tumekataa.
Aroko bye.
Niliwaambia watu wote, wacha wananchi wachague ile kiongozi ambaye anataka. Hiyo ndio kiongozi ambaye watu wa Kasipul walikuwa wanataka. Msiletee sisi kiongozi. Na mimi nataka niambie wale viongozi ambao wanasiasa kama sisi, msiue mtu mwingine ati unafikiria utakuja kupata kiti yake. My friend, damu ni mzito. Msiue kiongozi yeyote ati unafikiria utakuja kupata kiti yake. So Luoland kutoka Luo Nyanza, siasa ambayo tutakuja kupiga raundi Luo Nyanza haitakuwa siasa ya ujinga. Tutapiga siasa ya akili na hakuna matusi, na tunataka siasa ya maendeleo. Come 2027, my friend, mimi sitaki mambo ya maandamano tena. Kitu ambayo niliona, my friend, sitaki siasa ya maandamano. Nataka Wajaluo wote mkuje kwa serikali. Wale wanakuja kupinga sisi hapa sasa hiyo wabaki wawili. Naona ndugu yangu mjukuu ameingia kwa serikali. Thank you very much. Mjukuu hiyo ndio naona nakupendaga sana. Imebaki Oria. Songa songa pia leo amechanganyikiwa. So hiyo moja na I think by this week, by Saturday atakuwa ameingia kwa serikali. Tunataka hapa Jacaranda tukikuja tunapongeza serikali na kazi ambayo anafanya. Sasa William Samoei Ruto anatuundia barabara kwenda mpaka pale Busia. Anaunda reli. Kwani mnataka nini? Wakati Uhuru nani? Wakati wa Kibaki na Raila Amolo Odinga, si Kibaki alikataa na barabara yake akaunda kwenda Nyeri. Si aliunda baba hapa Thika Road. Kwa nini hakupeleka kwenda pale kwetu?
Lazima hii serikali tusupport serikali tupate maendeleo ambayo tunataka. Hii ndio serikali ambayo tutatengeneza barabara kwenda nyumbani. Ukienda nyumbani unaenda na 2 hours. Ukirudi na 2 hours ni 4 hours unamaliza the whole day. Lakini saa hii nasikia Wajaluo wengine anatembea hapa ati Waluya na Wakale na wengine ati wanapiga serikali. No. Sisi hatutapinga serikali. Nyinyi wa Kikuyu vile mliweka serikali, mtoe vile mliweka. Sisi kama Wajaluo na Waluya na kabila yote, sisi vile mliweka ndio tutakatalia. Because tunajua utamu ya serikali saa hii. Kumbe tu kujua, my friend, serikali ni tamu. Hata kama huna pesa, hata huwezi kopa. Because uko na aibu. Hautaki deni. Mimi nataka niambie watu, my friend, serikali iko sawa. Na mimi nataka niambie watu wote, hii serikali ya William Samoei Ruto, hii ndio serikali itatoa nyinyi kwa fukara. Najua wanapigwa na part of Kikuyu. Kikuyu kwanza hao ndio kwa serikali because wako na siasa almost 8. Lakini wanadanganywa na nyinyi hapa ati mkue na hao ati mpige serikali. Mwachana na hiyo puzi bwana. Sisi tunasimama na hii serikali, tuendelee nao mbele. Mimi kama engineer, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuleta uzuri kutoka kwa serikali kuleta kwa ground. Thank you very much.